Mungu mwaminifu ambaye tena unatupenda sana Yesu. Sisi ni wanadamu ambao umetukusudia kukaa chini ya miguu yako ili tuweze kupata hekima kutoka kwako. Baba, sisi tunasogea kwako tukiomba, tunapokwenda kujifunza neno lako la uzima. Fungue masikio yetu ya kiroho, macho yetu ya kiroho, tusiwe miongoni mwa wale wanaopotea. Baba, tunanyenyekea, damu yako imfunike kila mmoja wetu, ili Bwana anapokwenda kujifunza kaponde ponde moyo wake kwa Roho wako Mtakatifu na kwa neno lako la uzima. Damu yako Yesu itufunike na kusafisha awe yote. Asante Bwana Yesu na kushukuru. Pokea Bwana utukufu, heshima na shukrani, kwa kuwa nimeomba na kushukuru. Milango ya giza haina mamlaka juu yetu, katika jina la Yesu, amen. Leo tena tutakuwa na somo la kitofauti, somo ambalo litatufungua wengi macho na haina budi kutilia manani basi kile ambacho Roho Mtakatifu anakusudia kulifundisha kanisa. Na moja kwa moja sasa somo letu la leo litakuwa na kichwa cha somo kinachosema vipindi 7 vya kanisa na hali yake. Vipindi 7 vya kanisa na hali yake. Ni kwa nini tujifunze somo hili? Kwanza kabisa ni lazima tuweze kuwa na ufahamu wa kutambua kwamba makanisa baada ya kuwa Yesu Kristo kutoka katika uso huu wa dunia kimwili, aliacha watu wakiendelea kuabudu na makanisa yalikuwako. Na hata wakati ule Yesu anakaribia kupaa, aliwaambia akasema, wajikusanye pamoja wasiondoke hata watakapovikwa uwezo utokao juu, kujazwa ujazo wa Roho Mtakatifu. Na katika siku hiyo walikuwa wanaita ni siku ya Pentekoste, lakini utaona kwamba walikuwa wapo katika mahali pamoja ambapo walikuwa wanakwenda. Na hata mara nyingi utaona kina Paulo mtume walipokuwa wanakwenda eneo la kusali, saa ya kusali saa 9, manake kulikuwa na makanisa ambayo walikuwa wanakwenda kuabudu. Ndio kwanza utakuta mtu hata wengi wanaosema msitumie saa, tujue masaa yalikuwepo. Hata Yesu wakati ule amekuta wanafunzi wamelala, aliwaambia, je, hamkuweza kukesha nami kwa saa moja? Hata kwa saa moja? Yesu angejuaje kwamba kuna lisali moja kama masaa yangekuwa hayako na wangekuwa wayatumii, angejuaje? Na ukiangalia kwenye Matendo ya Mitume sura ile ya 3 na mstari ule wa kwanza, Matendo ya Mitume sura ya 3 mstari wa kwanza, maandiko yanasema, basi Petro na Yohana walikuwa wakikwea pamoja kwenda hekaluni saa ya kusali saa 9.
Saa ya kusali saa ngapi kanisa? Saa 9. Hivyo masaa yalikuwako na walikuwa wanayasoma na kujua kwamba hii ni saa moja. Na vile vile hata wakati Yesu anakata roho, utaona na saa 9 ilipofika Yesu alikata roho. Hizo saa zilikuwepo. Sasa katika Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa kwanza tu hapa, au tusome hadi mstari ule wa 4. Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 4. Hata ilipotimia siku ya Pentekoste, walikuwako wote mahali pamoja. Kukaja ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi. Kukawatokea ndimi zilizogawanyikana kama ndimi za moto uliowakalia kila mmoja wao. Wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka. Manake walikuwa eneo pamoja, eneo la kusali. Sasa baada ya Kristo kupaa kwenda juu mbinguni, kanisa la Mungu sasa lilikuweko. Baada ya kanisa la Mungu kuwako, sasa vilianza kutokea vipindi tofauti tofauti ambavyo vilivyolikumba kanisa. Hatimaye kanisa sasa mara nyingine likawa linaacha kwenda katika mstari, likawa linaacha kwenda katika mpangilio mzuri, na ndio makusudi ya Roho Mtakatifu leo kutufundisha somo hili. Na mara nyingi Mungu huwa anapenda tujifunze mapito ya wenzetu wa zamani, tuone kama waliteleza wakafanya mabaya, nasi tusifanye mabaya. Lakini bahati mbaya ya wahubiri wengi wa leo, baada ya kuwa wamepitia katika vyuo vya Biblia na wanaambiwa maneno mbalimbali kwamba haya maneno waliambiwa kipindi cha Wakorintho, haya maneno waliambiwa kipindi cha Petro mwana wa Mungu. Litege sikio lako leo ili upate kufumbuliwa macho. Kwanza ukiangalia kitabu cha Yeremia, Yeremia sura ile ya 6 na mstari ule wa 16. Yeremia sura ya 6 na mstari ule wa 16, hapa maandiko yanasema, Bwana asema hivi: simameni katika njia kuu, mkaone, mkaulize habari za mapito ya zamani, i wapi njia iliyo njema, mkaende katika njia hiyo, nanyi mtajipatia raha katika nafsi zenu. Lakini walisema, hatutaki kwenda katika njia hiyo. Sasa katika vipindi 7 vya kanisa, kwanza niweze kueleza kila mtu aliyeokoka, wewe ujue ni kanisa. Kanisa ni miongoni kwanza kwa lugha asili ya kanisa ya eklesia ni walioitwa kutoka miongoni mwao. Ndio maana ya kanisa. Utaona baada ya wana wa Israel kutolewa Misri katika utumwa wa Farao, hapo waliitwa kanisa. Hatuna muda wa kuyatafuta maandiko yote haya, tuingie tu katika lengo husika. Haya najaribu kuongea ili tunapokwenda kujifunza sasa kuhusu vipindi 7 vya kanisa uweze kuelewa kwamba hapa maandiko yalimaanisha nini. Ni walioitwa kutoka miongoni mwao. Sisi wenyewe tumeitwa kutolewa katika utumwa wa dhambi. Sisi sasa ni kanisa. Kanisa inaweza kuwa ni jengo tu au mtu mwenyewe, na ndio maana Kristo atakapokuja yeye atabeba majengo, atabeba sisi ambao ni watu. Sasa baada ya Yesu Kristo kuwa amepaa, iko hali iliyoanza kulipata kanisa, Na ndio maana nahitaji tuweze kuelewa kwamba kitu ambacho kilitokea nyakati zile, usifikiri kwamba sasa hakifanyi kazi. Na ndio maana wahubiri wengi huwa baada ya kupewa mafunzo ya theolojia, wengi wakawa wanaambiwa neno hili waliambiwa Korintho, kwa hiyo ninyi huko waliwahusu. Huo ni mtego wa shetani, huo ni uongo wa shetani. Hao wengi watawapoteza, kwa kuwa ukisema hili lilikuwa la Wakorintho, utajikuta Biblia yote utakuwa unasema na hili aliambiwa Yohana, hili aliambiwa Petro peke yake. Kwa hiyo utajikuta wewe mwana wa Mungu, Biblia haikuhusu sasa. Kwa hiyo ni lazima tutege masikio yetu sasa tupate kujifunza ili tujae maarifa, na hata tusiwe miongoni mwa wanaopotea kwa kuto kuyajua maandiko. Twende moja kwa moja sasa katika kitabu cha Ufunuo. Ufunuo sura ya pili, ndipo tutaanza kuona vipindi saba vya kanisa na hali yake. Maana yake ni vipindi ambavyo vilivyolikumba kanisa la Mungu ambalo lilikuwa liko Efeso huko Uturuki. Angalia sasa Waefeso sura ile ya ni Ufunuo wa Yohana. Ufunuo sasa sura ile ya pili, tutaanzia kusoma hapo mstari ule wa kwanza. Tutakuwa tukisoma na kujifunza mambo mbalimbali. Nitasoma. Kwa malaika wa kanisa lililoko Efeso andika: haya ndiyo anenayo yeye azishikaye hizo nyota saba katika mkono wake wa kuume, yeye aendaye katikati ya vile vinara saba vya dhahabu. Na yajua matendo yako na taabu yako na subira yako, ya kuwa huwezi kuchukuliana na watu wabaya. Tena umewajaribu wale wajiitao mitume, nao sio, ukawaona kuwa waongo. Tena ulikuwa na subira na kuvumilia kwa ajili ya jina langu, wala hukuchoka. Lakini nina neno juu yako, ya kwamba umewacha upendo wako wa kwanza. Basi kumbuka ni wapi ulipoanguka, ukatubu, ukayafanya matendo ya kwanza. Lakini usipofanya hivyo, naja kwako, nami nitakiondoa kinara chako katika mahali pake usipotubu. Sasa utaona kipindi cha kanisa hili la Efeso, hali iliyokuweko ni kwamba waliuacha upendo wao wa kwanza. Maana yake yale waliokuwa wakiyafanya ya kumpendeza Mungu waliachana nayo. Na unapokuwa ukisoma hali hii ya kanisa, ujue ni hali ambazo zilikuwa zinawapata wale watu wa eneo hilo katika hilo kanisa. Maanake ni watu sasa. Nipo na wewe mtu uliokoka, unaweza kuwa umeacha upendo wako wa kwanza. Ulikuwa unampenda Yesu kabisa, umetubu dhambi zote kwa kumaanisha kuziacha, lakini bado ukaanza tena kuvutwa na dunia. Unatajwa umewacha upendo wako wa kwanza. Ukija mstari ule wa 8, hapa maandiko yanasema, na kwa malaika wa kanisa lililoko Smirna, ili ni kanisa lililoko Smirna, andika: haya ndiyo anenayo yeye aliye wa kwanza na wa mwisho, aliyekuwa amekufa kisha akawa hai. Naijua dhiki yako na umaskini wako, lakini utajiri. Najua na matukano ya hao wasemao ya kuwa ni Wayahudi, nao sio, bali ni sinagogi la Shetani. Usiogope mambo yatakayokupata. Tazama, huyo Ibilisi atawatupa baadhi yenu gerezani, ili siku 10 mjaribiwe, nanyi mtakuwa na dhiki siku 10. Uwe mwaminifu hata kufa, nami nitakupa taji ya uzima. Yeye aliyo na sikio na alisikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa. Yeye ashindaye hatapatikana na madhara ya mauti ya pili. Ile ni kanisa la Smirna ambalo utaona kwamba lilikuwa na utajiri, Na Mungu akajua matukano ambayo kanisa hilo lilikuwa linatukana, lakini akaliambia kanisa hili lisiogope. Sasa mstari wa 12, na kwa malaika wa kanisa lililoko Pergamo andika, haya ndiyo anenayo yeye aliye na huo upanga mkali wenye makali kuwili, na pajua ukaapo ndipo penye kiti cha enzi cha Shetani. Nawe walishika sana jina langu, wala hukuikana imani yangu, hata siku za Antipa shahidi wangu mwaminifu wangu, aliyeuawa katikati yenu, hapo akaapo Shetani. Lakini ninayo maneno machache juu yako, kwa kuwa unao huko watu washikao mafundisho ya Balaamu, yeye aliyemfundisha Balaki atie ukwazo mbele ya Waisraeli, kwamba wa vile vitu vilivyotolewa sadaka kwa sanamu na kuzini. Unaona, ili ni kanisa tena ambalo lilikuwa lina watu ndani yao ambao ni watu wa kutoa laana laana, wa kulaani laani huko ndani ya kanisa hilo, kama Balaamu. Unaona, sasa ukija tena mstari ule wa 18, na kwa malaika wa kanisa lililoko Thiatira andika, haya ndiyo anenayo Mwana wa Mungu, yeye aliye na macho yake kama mwali wa moto na miguu yake mfano wa shaba iliyosuguliwa sana. Na yajua matendo yako na upendo na imani na huduma na subira yako, tena kwamba matendo yako ya mwisho yamezidi yale ya kwanza. Lakini nina neno juu yako ya kwamba wamridhia yule mwanamke Yezebeli, yeye ajiitaye nabii, na kuwafundisha watumishi wangu na kuwapoteza ili wazini na kula vitu vilivyotolewa sadaka kwa sanamu. Kwanza hapa tupige kwanza stopo kwanza kwenye mstari huu wa 20. Ili kanisa la Thiatira lilikuwa linamridhia mwanamke Yezebeli. Sasa hili ni kanisa ambalo pia lilikuwa likiruhusu wanawake kuwa wachungaji. Ni kanisa lilikuwa likiruhusu wanawake kuwa waongozi, viongozi wa kanisa. Ndipo sasa tupige hatua kwanza, tuzame kidogo katika eneo hili, ndipo wengi tupate maarifa leo. Kwa nini maandiko akasema wamridhia mwanamke Yezebeli? Kwanza, Yezebeli alikuwa ni mwanamke ambaye yeye alikuwa ni kama mwalimu anayewafundisha watu, anawatawadha pia wanakuwa manabii ambao walikuwa ni manabii wa Baali. Hata wakati ule wa Eliya, baada ya kuwakusanya wale manabii wa Baali, wao wakamwita Mungu wao, wakajikatakata kwa viwembe, lakini Mungu wao hakuja kuteketeza ile sadaka, isipokuwa tu Mungu wa Eliya ndiye aliyekuja kwa moto akalamba sadaka na maji yote. Baada ya pale, Eliya alifanya kitu kimoja, aliwachinja wale manabii wote wa Baali. Ndipo Yezebeli sasa akaona manabii wake aliyowafundisha sasa wamechinjwa na Eliya, ndiyo ikabidi Eliya aanze kutafutwa na kuuliwa. Kwa habari fupi tu ili uweze kusikia kwamba Yezebeli ndiye mwanamke aliyekuwa anawafundisha hao manabii. Walikuwa wanakula chakula mezani pake, maana yake na anachowafundisha ndicho walikuwa wanakishika, wanakiishi cha Yezebeli. Kitabu sasa kile cha Wafalme wa Kwanza sura ya 18 na mstari ule wa 19. Tufungue Biblia zetu sasa tuangalie kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 18 na mstari ule wa 19. Hapa maandiko yanasema, basi sasa upeleke watu unikusanyie jamii ya Israeli katika mlima wa Karmeli, na wale manabii wa Baali 450 na wale manabii wa Ashera 400 walao chakula mezani pa Yezebeli. Yaani hawa kula pia chakula mezani pa Yezebeli, maana yake walikuwa wanalishwa neno na Yezebeli, wanapewa mafundisho na Yezebeli. Ndio maana walikuwa ni manabii ambao walikuwa chini ya Yezebeli, yeye akiwa ni kiongozi wao mkuu. Maana yake walikuwa wanafundishwa na mwanamke. Ndio sasa kule kwenye Ufunuo Ikasema wamridhia mwanamke Yezebeli. Hem, turudi sasa katika Ufunuo uone kanisa ambalo lilikuwa linaridhia Yezebeli. Ufunuo wa Yohana sasa sura ya 2 na mstari wa 20 nitasoma. Lakini nina neno juu yako ya kwamba wamridhia yule mwanamke Yezebeli, yeye ajiitaye nabii, na kuwafundisha watumishi wangu na kuwapoteza ile wazini na kula vitu vilivyotolewa sadaka kwa sanamu. Ndio maana mwanamke atakapokaa kama mchungaji, kama yeye ndiye anayeongoza kanisa, Mungu anamuona ni Yezebeli aliyesimama pale, kwa sababu Mungu huwa akishalaani jambo hataki liwe endelevu. Sasa ili kanisa la Thiatira lilikuwa linamridhia Yezebeli kwa kuleta watumishi kuwa wanawake ambao ni kama wakati huu pia unapoona yako makanisa mengi ambayo wanaruhusu wanawake kuwa kama wachungaji. Sasa na yako maandiko baadhi ambayo huwa wanayasimamia wakiwa wanajitetea. Kwanza kabisa, andiko la kwanza ni Wakorintho wa kwanza sura ya 11 na mstari ule wa 5. Wakorintho wa kwanza sasa sura ya 11 na mstari ule wa 5, maandiko yanasema, bali kila mwanamke asalipo au anapohutubu bila kufunika kichwa, yuaibisha kichwa chake, kwa maana ni sawasawa na yule aliyenyolewa. Hivyo sasa wanasema kwamba umeona maandiko yamesema mwanamke anahutubu. Kwa hiyo ikiwa mwanamke anahutubu, basi anaruhusiwa kuwa mchungaji. Mwana wa Mungu unayenisikia, haina budi kwanza tuweze kufahamu ni nini maana ya neno kuhutubu. Wengi wetu tu huwa wanachukuliwa tu juujuu na kuchukuliwa tu kwamba kuhutubu, kuhutubu. Je, unajua nini tafasiri ya neno kuhutubu? Twende kwenye lugha mama iliyoleta tafsiri ya Kiswahili, Biblia ya King James Version, Biblia ya Kiingereza. Katika hiyo Wakorintho wa kwanza sasa sura ya 11 mstari wa 5, usikie Biblia ya Kiingereza ya King James Version inasemaje. Na ndio maana unapotaka kama mwanafunzi wa Biblia, unapokuwa hujaelewa kwamba katika Kiswahili ilimaanisha nini hapa zaidi, Kiswahili walitumia lugha ngumu, nenda kwenye Kiingereza. Sasa tutasoma 1 Corinthians chapter 11 verse 5. 1 Corinthians chapter 11 verse 5. But every woman that prayeth or prophesieth with her head uncovered dishonoreth her head, for that is even all one as if she were shaven. But every woman that prayeth or prophesieth with her head uncovered dishonoreth her head, for that is even all one as if she were shaven. Hapa utaona tutapiga stop kidogo hapa kwenye all prophesieth, but every woman that prayeth or prophesieth. Hapo kuprophesieth ni kutabiri. Ndipo ambapo kwa Biblia ya Kiswahili inasema bali mwanamke anaposali au anapohutubu. Kuhutubu ni kuprofesaya, ambako kuprofesaya ni kutabiri. Yaani kwa mfano mtu anaanza kusema, napokuona hapa wewe uliyesimama mbele yangu, naona wewe umeandikiwa kifo, ninaona kuna hati ya mashtaka iliyoandikwa, na hapo ulipo wewe napokuona tumbo lako linauma. Utakuta anatabiri. Huko ndo kuprofesaya, na ndiko mwanamke ameelezwa anapokuwa sasa anatabiri, ni lazima awe kafunika kichwa, lakini sio kama namna ya mchungaji.
na kukaa na kuanza kuongoza kanisa, kuchunga kundi. Sio, andiko halikumaanisha hivyo. Kwa hiyo kwa kuhutubu ni to prophesy, ambapo utaona kama ni nabii ataitwa prophet, kama ni unabii wa maandiko utaitwa ni prophecy. Lakini kama ni mtu anayetoa sasa ule unabii anatoa sasa kitu cha kutabiri, ndipo anaitwa ana prophesy, ambapo kwa wakati huo sasa unakuwa ni present continuous, ni wakati ambao ulioko kwa sasa. Sasa basi utaona kwa mujibu huo, ndio maana maandiko yakawa yanaeleza ili watu tu wasiingie katika ule Yezebel. Ndio maana maandiko akasema nataka wanaume wasalishe kila mahali, sio wanawake. Angalia sasa, hivi ni vipindi ambavyo vimelikumba kanisa, na hata sasa wengi bado wanang'ang'ana na vipindi hivi, wanagombana navyo bila kuelewa vizuri. Kitabu kile cha waraka wa kwanza wa Timotheo sura ya 2 mstari wa 8. Basi nataka wanaume wasalishe kila mahali, huku wakiinua mikono iliyotakata pasipo hasira wala majadiliano. Nataka wanaume. Kwa nini hakusema nataka wanawake wasalishe kila mahali? Wakati Yesu Kristo yuko hapa akawa anateua mitume 12. Je, wanawake walikuwa hawako? Tena wanawake ndio waga ni kipaumbele sana katika mambo ya Mungu. Hata wakati ule Yesu anafufuka, wa kwanza kuingia kaburini kule alikuwa ni kina Mariamu Magdalene, walikwenda kukimbia kuliko hata wanaume. Wa kwanza kumpakaza Yesu marehemu kwenye miguu, tushagajifunza kwenye somo lile la meza ya Bwana. Sasa hebu jaribu kuangalia, ikiwa tu wanawake walikuwa wanaonekana wako shapo katika kipaumbele cha kufanya hayo yote, kwa nini hawakupewa sifa ya kuwa mitume? Yaani wakateuliwa miongoni mwa wale mitume 12. Kwa nini? Yesu alikuwa anaelewa anachokifanya, hakuwa mjinga. Mwanamke ni mwepesi wa kushawishika, na ndio maana kwa nini shetani hakufata Adamu kumdanganya, akamfata mwanamke. Sasa na ndipo wengi wanasema tena, maandiko yamesema siku za mwisho Mungu atamwaga roho. Katika kitabu kile cha Matendo ya Mitume sura ya 2, Matendo ya Mitume sura ile ya 2 na mstari ule wa 18. Naam, na siku zile nitawamwagia watumishi wangu wanaume na wanawake roho yangu, na watatabiri. Unaona, kutabiri ndio hicho ambacho nilichoeleza, to prophesy, ambako ni kuhutubu, na utumishi uko mwingi katika kumtumikia Mungu. Na ili uweze kung'amua zaidi kwamba aliyepewa nafasi ya kuchunga kanisa ni mwanamume, angalia sasa waraka wa kwanza wa Timotheo sura ya 3 kuanzia mstari wa kwanza. Waraka wa kwanza wa Timotheo sura ile ya 3 na mstari ule wa kwanza, maandiko yanasema ni neno la kuaminiwa, mtu akitaka kazi ya askofu atamani kazi njema. Askofu ni mwangalizi. Mstari wa pili, basi imempasa askofu awe mtu asiyelaumika, mume wa mke mmoja, mwenye kiasi na busara, mtu wa utaratibu, mkaribishaji, ajuaye kufundisha. Ni mume wa mke mmoja. Mbona hakusema mke hapa awe askofu? Na yako makanisa eti askofu mwanamke. Ninyi mmepotea, mmedanganyika kabisa, mchana kweupe. Atamani kazi ya askofu hapa, ametajwa wewe mwanamke anaoa, anaolewa. Naombeni mnijibu sasa jamani, sasa tujibiane hapa. Mwanamke anaoa, anaolewa.
Mwanamke anaolewa. Sasa maandiko yamesemaje? Nataka turudie vizuri, tuchukue Biblia zetu. Ndio maana mwanafunzi mzuri lazima awe na daftari na kalamu na Biblia kama wanafunzi wanapokuwa shuleni. Waraka kwanza wa Timotheo sura ya 3 kuanzia mstari wa kwanza hadi mstari wa 2. Ni neno la kuaminiwa. Mtu akitaka kazi ya askofu atamani kazi njema. Basi imempasa askofu awe mtu asiyelaumika, mume wa mke mmoja, mwenye kiasi na busara, mtu wa utaratibu, mkaribishaji, ajuaye kufundisha. Na hata kama ulikuwa umeoa mke ukaacha mke ukaoa mwingine, wewe hufai kuwa askofu. Kaa pembeni, nyamaza kimya. Hakuna askofu mzinzi. Maandiko yamesema, neno la Mungu ndio hilo, haliwezi kubadilika. Sasa angalia tena jambo jingine ambalo ni jambo la msingi katika hii namna ambayo tumeelezwa ya hali ya kanisa. Maandiko vile vile yanaendelea kusema katika Wakorintho wa kwanza hapa sura ya 14 mstari wa 33 hadi mstari ule wa 38. Wakorintho wa kwanza sasa sura ya 14 mstari wa 33 hadi mstari ule wa 38, maandiko yanasema, kwa maana Mungu si Mungu wa machafuko, bali wa amani, vile vile kama ilivyo katika makanisa yote ya watakatifu. Wanawake na wanyamaze katika kanisa, maana hawana ruhusa kunena, bali watii kama vile inenavyo Torati. Nao wakitaka kujifunza neno lolote, na wawaulize waume zao wenyewe nyumbani mwao, maana ni aibu mwanamke kunena katika kanisa. Au je, neno la Mungu lilitoka kwenu au kuwafikia ninyi peke yenu? Mtu akijiona kuwa ni nabii au mtu wa rohoni, na ayatambue hayo ninayowaandikia, ya kwamba ni maagizo ya Bwana. Lakini mtu akitaka kuwa mjinga, na awe mjinga. Hili ni neno la Mungu, sio maneno ya Ebeneza hapa, sio maneno ya kwangu hapa. Hili ni neno la Mungu, limeshajitosheleza kabisa. Ukitaka walimu wa uongo watakupeleka huko huko unakokutaka wewe. Sasa angalia vizuri, katika makanisa roho ya Yezebel imeshavaa, na ndio hii roho inayotaka sasa, kwa kuwa wameshaipa nafasi ndani ya kanisa, ndio sababu hiyo roho sasa inawakamata watu. Ikishawakamata inawageuza waanze kutamani kuwa kama wanaume. Tangu zamani shetani alivaa watu kuanza kuwaingizia roho, yaani kama mwanaume awe mwanamke. Ndio maana wengi wanakuwa mashoga wanaume, wanawake wanakuwa sangaji. Ni roho ile ile inayowavika wanawake masuruali, ni ile kutaka kuwa mwanamume. Ndiyo maana wanavaa mpaka nguo za wanaume. Hiyo ni roho ya Jezebel, na ndiyo iliyopewa nafasi ndani ya kanisa. Hatimaye kanisa limeshaharibiwa na mapambo ya Jezebel, kwa sababu hiyo roho waliipa nafasi tangu walipoanza kuruhusu wanawake pia waweze kuwa wahubiri ambao ni wachungaji wanaosimamia makanisa mbalimbali. Sasa katika kushuhudia watu watubu dhambi na kuokoka, hawajakatazwa wanawake wakiwa lakini nje ya kanisa. Kama ni nje ya kanisa huko, wewe wafundisha watu neno la Mungu, lakini ndani ya kanisa huruhusiwi kuwa mchungaji au kuwa askofu. Lakini huko nje ya kanisa washuhudie watu wampokee Yesu. Maana hata yule Msamaria mwanamke kisimani alikwenda akawaleta watu wengi kwa Yesu. Kwa hiyo jukumu la kuwaleta watu wote kwa Yesu ni la kwetu sote, halina cha mwanamke wala cha mwanamume, ila madhabahu lazima ziheshimiwe. Sasa utaona kwa sababu Yezebeli huyu ndiye mama wa makahaba na machukizo ya nchi, Ameshapewa nafasi kubwa sana, roho yake inatenda kazi. Kwenye Ufunuo sura ya 16 na mstari ule wa 5, maandiko yanasema, na katika kipaji cha uso wake alikuwa na jina limeandikwa la siri, Babeli Mkuu, mama wa makahaba na machukizo ya nchi. Kwa hiyo sasa utaona kwamba mama wa makahaba huyu Jezebel ameshapewa nafasi. Wengi hata wahubiri wakubwa hawajafunuliwa haya, bado wanawaruhusu hao watu, wanaongoza watu kama wachungaji. Ni kutokuelewa, ni kutokuwa na ufahamu. Haipaswi kabisa kuwa hivyo. Sasa utaona, turudi sasa katika ile Ufunuo. Hilo lilikuwa ni kanisa la Thiatira ambalo liliingiza roho ya Jezebel. Hatimaye Mungu akaingia kulieleza, wanamridhia huyo Jezebel. Kumridhia ndo huko nilikokufundisha hapa. Mpaka wanajikubwa kubwa ngozi, wanajisuka manywele, wanafanya vitu hivyo, wanavaa ma high heels, maviatu marefu. Yale maviatu, ngoja niwaeleze, mtu anapovaa maviatu marefu yale, unajua yani anaonekana kama kachuchumia, yani kasimamia tu vidole huku makalio yanabinuka. Yani lengo la shetani ni kwamba unapovaa yale maviatu marefu huku bodi la huku nyuma, yani unabinuka kama vikebeni ya gari. Ndio yani ili uweze hata ukiwa unatembea sasa hapo unarusha hivyo makalio yako hayo, yani watu huko sasa ndio usio ili waweze kukuita. Kwa hiyo ni roho ya ukahaba, roho ya Jezebel. Kwa hiyo ni lazima watu wa Mungu tuweze kuwa makini. Na hapa kabla sijaendelea niweze kuongea kitu kimoja, maana wako baadhi waliposikia somo la mavazi ikabidi wengine baadhi waulize kwamba sasa kama kulala nguo za kulalia tunafanyaje? Mtu wa Mungu, wewe umeshajifunza kwamba kuna mavazi mengine hayana utukufu mbele za Mungu, uweze kuyachukua sasa kwamba unalala nayo. Lazima ukitaka kulala na mavazi, lala na mavazi tu ambayo unayoona haya hayana tatizo. Lakini hata kama wewe, mfano wewe ni mke na mume, mkawa aidha hamna nguo, labda mmejifunika shuka, mbele za Mungu sio dhambi wala sio kosa. Sasa utalala na mkeo umevaa gunia. Aya, wengi wanasema kwamba labda ukiwa hauna nguo, labda shetani anaweza akakushambulia au wachawi wanaweza akakuvaa. Naomba nikupe ufunuo mmoja hapa hapa ili uweze kuelewa. Unapokuwa bafuni unaoga, je, ni mtu gani huaga anaoga huko amevaa nguo? Ni mtu gani anaoga huko amejisitiri, umevaa kilemba, umevaa gauni refu mpaka chini? Sasa hapo utakuwa unaoga. Unapokuwa unaoga bafuni, si unakuwa uchi? Sasa unapokuwa uchi bafuni unaoga. Sasa kama ingekuwa mtu unapokuwa mazingira ya utupu shetani anakuja, basi ukiwa bafuni huko ungekuwa unavamiwa na shetani na kutandika, kwa kuwa hapo sasa utaombaje huko uchi? Na ndio maana Mungu maeneo mengine huwa anaangalia mazingira. Umelala na mkeo kitandani, utavaje nguo zote sasa? Hata watoto mtawatafutaje sasa? Kwa hiyo ndio maana lazima uweze kuelewa, lazima tuweze kuwa na upeo wa kutambua mambo. Si kweli kwamba ukilala ukiwa huna nguo eti mapepo yanakuijia au Mungu hawezi kukupa ndoto. Hamna, anakupa. Na pale kazi ya malaika ndio wanafanya kukulinda pale hata ukiwa hivyo. Maana malaika wanajua hapo huyu mtu anaoga. Haya, hata pepo akitokea hapo utaacha kumkemea kwamba kwa kuwa sina nguo hapa ngoja nisimkemee. Utasema ngoja yeye nikimbie huko nikaangalie kilemba, pepo yuko hapo bafuni. Lazima utamkemea ukiwa mazingira hayo unayooga hapo. Kwa hiyo huwezi kuoga na manguo kisa labda nikivua tu nguo tu hapa shetani atakuja. Hamna, hamna. Hakuna kitu cha namna hiyo. Hakuna kitu cha namna hiyo. Hilo ulijue kabisa, huo ndio ukweli sasa. Hata ukilala huna nguo, Mungu atakuletea ndoto na malaika watakulinda, kwa sababu wakati kabla ya kulala uliomba, ukaomba ulinzi.
Kwa nini ulinzi wa Mungu uondoke kisa umevua nguo? Kwani nguo ndio ulinzi wa Mungu? Wakati unaingia bafuni kuoga, si unaomba? Ukishaomba si unakaa uchi unaoga? Kwa hiyo ulinzi wa Mungu utaondoka kisa umevua nguo uoge. Sasa utaogaje sasa? Kwa hiyo ninyi mtaijua kweli na hiyo kweli itawaweka huru. Uwe huru leo, mwanamke, mwanaume, katika jina la Yesu. Na vile vile sasa turudi sasa katika ile Ufunuo tulikuwa tumeishia, ni Ufunuo sura ya 2 na mstari ule wa 20. Hapa utaona, tupige hatua twende sura ya 3. Ufunuo wa Yohana sura ya 3, utaona hapa katika mstari wa kwanza, na kwa malaika wa kanisa lililoko Sardi andika, haya ndiyo anenayo yeye aliye na hizo roho saba za Mungu na zile nyota saba, na yajua matendo yako, ya kuwa una jina la kuwa hai, nawe umekufa. Uwe mwenye kukesha, ukayaimarishe mambo yaliyosalia yanayotaka kufa, maana sikuona matendo yako kuwa yametimilika mbele za Mungu wangu. Basi kumbuka jinsi ulivyopokea na jinsi ulivyosikia, yashike hayo na kutubu. Unaona, ndio maana hata watu wengi wako hai huko wamekufa, wana bonge la kitambi, lakini ni maiti. Kwa nini? Kwa uovu ulio nao, kwa uchafu ulio nao, wewe ni maiti mbele za Mungu. Sawa sawa na Waefeso sura ya 2 mstari wa 1, nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi zenu ambazo mliziendea zamani kwa kufuata kawaida ya ulimwengu huu na kwa kumfuata mfalme wa uwezo wa anga, roho yule atendaye kazi sasa katika wana wa kuasi. Sasa umeona kanisa liko, yani ndio maana we jaribu kuangalia makanisa mengi utakayoyaona hizi hali ziko. Wanasema wanakwenda mbinguni, lakini wanashuka kuzimu kwa matendo yao. Ni wafu kabisa, wameshakufa vizuri tu. Sasa kanisa jingine hapa mstari wa 7, na kwa malaika wa kanisa lililoko Filadelfia andika, haya ndiyo anenayo yeye aliye mtakatifu, aliye wa kweli, aliye na ufunguo wa Daudi, yeye mwenye kufungua wala hapana fungaye, naye afunga wala hapana funguaye. Naye ajua matendo yako. Tazama, nimekupa mlango uliofunguliwa mbele yako, ambao hapana awezaye kufunga, kwa kuwa unazo nguvu kidogo, nawe umelitunza neno langu, wala hukulikana jina langu. Naona hili ni kanisa tu ambalo pekee lilionekana angalau limetunza maagizo ya Mungu, limetunza. Kanisa jingine, kanisa vuguvugu la 14 mstari wa 14, hili ni kanisa la 7. Na kwa malaika wa kanisa lililoko Laodikia, mstari wa 14 andika, haya ndiyo anenayo yeye aliye amina, shahidi, aliye mwaminifu na wa kweli, mwanzo wa kuumba kwa Mungu. Na ajua matendo yako, ya kuwa hu baridi wala hu moto. Ingekuwa heri kama ungekuwa baridi au moto. Basi kwa sababu una uvuguvugu, wala hu baridi wala moto, nitakutapika utoke katika kinywa changu. Unaona, kanisa vuguvugu ndo kanisa la sasa. Na baada ya hili kanisa la sasa vuguvugu, unyakuo unafanyika. Ukija Ufunuo sura ya 4 sasa, hebu angalia mstari wa kwanza. Baada ya hayo naliona na tazama, mlango ukafunguka mbinguni, na sauti ile ya kwanza niliyoisikia kama sauti ya baragumu ikinena nami ikisema, panda hata huku, nami nitakuonyesha mambo ambayo hayana budi kuwako baada ya hayo. Hiyo panda hata huku ndio unyakuo wa kanisa. Ndio maana ukiendelea mstari wa pili, habari za kanisa zimeishia hapo. Sasa kipindi cha kanisa la mwisho ni kipindi cha kanisa vuguvugu. Ni watu ambao watakuwa mguu mmoja ndani, mwingine nje, kwa shetani kidogo, kwa Mungu kidogo, huku wigi kidogo kavaa, huku kidogo kwa Mungu anapenda. Mungu hachanganywi. Giza na nuru haviwezi kuchangamana. Na ujue kabisa kanisa vuguvugu, Yesu akija halitanyakuliwa. Vuguvugu wote watatapikwa. Sasa hivi ni kama wimbi. Mbo kanisa lile wanafanya haya, kanisa lile kule wanafanya hivi, wote wataangamizwa. Mungu hatishwi na umati wa kanisa. Mungu anaangalia neno apate kulitimiza. Hali na vipindi sababu ya kanisa. Ndio maana haya mambo ni ya sasa, yanatuhusu. Ndio maana mtu akikwambia yale mambo ya kufunika vichwa wale ambao Korintho, huyo mtu hajui neno. Mwanafunzi mchanga kabisa anapaswa akafundishwe neno. Hata kama ni askofu wako akafundishwe neno.
Bado anahitaji maziwa huyo. Bado wanashindana. Ubatizo umeshaambiwa, ubatizo ni wa maji mengi na kwa jina la Yesu Kristo, kwa kuwa hakuna jina jingine tulilopewa litupaswalo kuokolewa kwalo. Bado wanashindana shindana tu, wanabatiza maji machache. Hao bado ni wanafunzi, watoto wachanga kiroho hao. Toka kati yao ukatengwe nao. Maandiko ameshasema tokeni kati yao mkatengwe nao. Wewe bado umewang'ang'ania. Umewang'ang'ania kwa sababu gani? Kwa kuwa wanakuruhusu uzini kidogo, si ndio? Umewang'ang'ania kwa kuwa bado wanakuruhusu jikoboe koboe ngozi, si ndio? Sasa leo sikia sauti ya Mungu. Mungu anasema na wewe. Hebu jaribu kuinamisha kichwa chini uangalie. Yesu akija leo, hivyo ulivyo kwenye kanisa lako la uvuguvugu hilo, utanyakuliwa au utatapikwa? Hebu jichunguze mwenyewe. Makanisa wanaokuambia ukweli na wachukia, hawahubiri, hawanipendi, yaani wananisema tu. Unataka aseme nani? Neno la Mungu linakusema wewe. Haya ni majira ya kanisa kunyakuliwa. Tumeona panda hata huku juu, ndio kanisa la mwisho la vuguvugu hili. Je, pamoja na uvuguvugu leo nao utanyakuliwa? Pamoja na uvuguvugu leo nao mwanamke utanyakuliwa? Uvuguvugu leo nao mwanaume, kanisa la Laodikia la saba hili la mwisho hili ndio umezamia huko. Tokeni kati yao mkatengwe nao. Wewe bado hutoki kwa kuwa huyo mume wako anasali huko, yeye mwenyewe ni mwanamotoni tu. Hutaki kuacha kanisa hilo. Oh, nilizaliwa huko. Ulizaliwa huko. Je, kanisa lina mbingu? Tokeni kati yao mkatengwe nao. Mmekuwa ni vuguvugu tu wa kutapikwa hata leo. Maisha yako ni vuguvugu, na wewe umegubikwa na roho ya Jezebel, na wewe umekuwa mchungaji, umekuwa askofu wa kanisa fulani wakati wewe ni mwanamke. Toka kwenye madhabahu hiyo, hufai kuwa kiongozi wewe. Maandiko yameshasema wanawake ni vyombo dhaifu, ni dhaifu tu, lazima ukiri udhaifu. Unapewaje kanisa na unakubali kuwa mchungaji? Leo Yesu anasema na wewe na kunaja kwako upesi. Una jina la kuwa uko hai, lakini umekufa wewe. Basi yatengeneze yale yaliyosalia ambayo nayo yanakaribia kufa. Huyu ni Mungu anayesema na wewe, sio mimi, sio maneno yangu. Jikague njia zako. Leo sikuongozi sala ya toba mwenyewe, mwambie Yesu akutengeneza, kusamehe. Ulivaa masuruali mwanamke, kwa kuwa mchungaji wako alikuruhusu, huyo hana mbingu. Mwenye mbingu ni Yesu. Umekaribisha roho ya usagaji, ndio mnakaribisha roho za ushoga makanisani kwa manguo yenu mnayoyavaa. Hali ni mbaya ya kanisa, inatisha. Hali ni tete ya kanisa. Utaendelea kumwambia Yesu, nirekebishe, nisamehe, na akupe nafasi kutoka huko, toka huko, toka kati yao, katengwe nao. Oh, mimi sasa nilibatizwa kule nikiwa mtoto. Wewe, hakuna ubatizo wa watoto wadogo. Ubatizo ni wa mtu anayeelewa mema na mabaya. Mwambie Yesu leo, nisamehe Bwana, nilikengeuka, nikaenda kushoto, nikaenda kulia. Mwambie Yesu, nisamehe leo. Utaendelea kuomba mwenyewe, utaendelea kutubu mwenyewe. Baba, katika jina la Yesu, damu yako Yesu ya thamani iwafunike wanawake na wanaume hawa baada ya kujifunza maneno yako ya uzima. Baba, naachia moto wako kuwatakasa watu hawa. Asante Bwana Yesu, neno ikawe mbegu na moto likagonge muhuri katika mioyo yao, wakumbushe siku zote. Asante Bwana Yesu, nimeomba na kushukuru katika jina la Yesu, amen.